Hawa waliofika hapa ni wadau wa ubanguaji, na moja ya jambo ambalo umekuwa ukilipa msisitizo na kulisemea sana ni value addition, kwamba tuhame kutoka kuwa wasafirishaji wa malighafi tuweze kuongeza thamani. Kama ulivyotupa maelekezo, ili tuweze kuongeza thamani, swala la ubora lilikuwa ni jambo la msingi sana katika zao linalotoka shambani. Na ubora una mambo mengi. Mwaka huu umetuongoza katika wizara kwa ajili ya kuwekeza sana katika swala la utafiti, swala la ugani, ili kuweza kuongeza ubora wa zao linalotoka na kwenda shambani na kumwongezea mkulima yield, ili siku ya mwisho gharama ya lile zao iwe ndogo na kuvifanya viwanda viweze kufanya kazi kwa nguvu. Na umekuwa na kauli yako moja ya kichumi ambayo umekuwa ukiisema kwamba unaamini katika dhana ya kwamba bei ya mazao ishuke bila kuathiri kipato cha mkulima. Yaani kipato cha mkulima kiongezeke, lakini bei ya zao ya raw material ifanye nini? Ishuke. Maana yake tutavifanya viwanda kuwa competitive. Zipo changamoto za riba na nini, na nataka niwaambieni tu kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa trilioni hii moja, BOT imetoa trilioni 1 kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli za kiuchumi ambazo zitakopeshwa chini ya 10% na taasisi za fedha. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kutumia window hii ya kuweza kufanya value addition. Zipo changamoto za kisera ambazo tumeshaanza kuzifanyia kazi kwa maelekezo yako na guidance yako, engagement na Wizara ya Fedha, wapi tunachaji service levy, wapi tunachaji sesi, namna gani korosho iliyobanguliwa inachajiwa namna gani na vitu vya namna hii. Hivi vitu administrative, na tunaendelea na wewe mwenyewe umeongoza vikao ambavyo tumeanza majadiliano na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Siri ya biashara ya ubanguaji ni branding. Namna gani dunia inaiona korosho iliyobanguliwa Tanzania, sio korosho ghafi iliyotoka Tandaimba. Yaani korosho iliyobanguliwa Tanzania inatazamwa vipi, ina jina gani, inaonekana namna gani? Lakini tunajua kuna shida kubwa, Mheshimiwa Waziri, ambayo wanakabiliana nayo wabanguaji, na mwaka huu kwa maelekezo yako tulibadilisha rules, tukawaruhusu wabanguaji sasa hivi kipindi hiki cha awali kwenda kununua moja kwa moja kwa wakulima ili waweze kuwasishiriki kwenye minada, kwa sababu kwenye minada unakuta kwamba bei ya korosho unakuta inakuwa kubwa na kuwafanya wao sio competitive wakienda kwenye kuzalisha. Lakini changamoto wanayokabiliana nayo ni mitaji, kwamba kiwanda kina uwezo wa kuchakata tani 10 kwa siku, maana yake kwa mwezi ni tani 300. Ili kifanye kazi mwaka mzima kinahitaji zaidi ya tani 3600. Namna gani anazipata hizo tani 3600? Tumekaa na taasisi za fedha, tumeshaanza maongezi, na mimi nawashukuru PAS, ingawa tunabanana nao kwenye zile fee zao tu kidogo, ndio kidogo mtihani pale kwenye fee zile wanazochaji na cluster za wateja wanavyowa cluster, lakini namna gani wataweza kuaggregate korosho kwa kiwango kikubwa zikakaa under collateral management system ili viwanda viweze kuchukua zile korosho na kuziprocess kutokana na cash flow wanazozipata. Kwa hiyo hawa ndio game changer wetu, Mheshimiwa Waziri. Na ukiwatazama wote hawa wanafanana, kule Usukumani tunaita wananzengo. Yaani hawa faida watakayoipata itaendelea kubaki ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kama wizara ulivyotuagiza ni kwamba lazima tuwape support. Tumekuwa tukikutana nao kwa makundi na kuhakikisha kwamba tunawasaidia kutatua hizo changamoto wanazokubaliana nazo katika taasisi za fedha.